Hii career au vipi ya mziki wa Bongo Flava.
Mm. Mm.
So nikawa namzungumzia Nakaya Sumari au vipi eh?
Oh yeah. Oh yeah.
Nakaya unajua tunapigia naye mchongo au vipi eh?
Okay.
Yaani moja kati ya mastaa wakubwa Afrika ambao mimi binafsi niko so proud kufanya naye kazi sehemu moja.
Mm. Mm.
Niko so proud kuona ni mtu ambaye naweza nikampigia simu akasema, "Oya Msiri vipi?"
Mm.
Unajua Peace, kipindi najitafuta tulikuwa natamani kuna wale watu potential au vipi eh?
Yeah.
Yani uwe nao yani uwe washikaji zako au vipi, mwe na ukaribu, mnaweza mkafanya michongo na nini na vitu vingine kama hivyo.
Mm. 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 Yeah.
So moja kati ya mastaa ambao tukizungumzia kiume sasa, na utazungumzia kwako.
Mm.
Shout out nyingi kwa Prince Dully Sykes, my brother, au vipi bwana?
Yeah. Yeah. Yeah.
Ni moja kati ya mastaa kwanza kabisa kuwa na ushikaji nao au vipi eh?
Mm.
Na popote utapokutana naye, hata nikimpigia simu, hata kama namba yangu hana au namba ya mtu mwingine, utasikia wewe Msiri vipi?
Mm.
Yaani wewe Msiri hapa, Msiri vipi? Unajua sio Msiri huwa.
Yeah. Yupi huyo?
Umeelewa? Vitu vingine. Alikiba pia ni moja ya ma brother ambao tuna ukaribu sana yani, au vipi, familia au vipi?
Mm. Mm. Mm.
So na kwa Nakaya ni moja kati ya watu ambao siku nakutana naye shirikani pale, nikasema hii this is Nakaya.
Yeah. Mm.
Alafu unajua kuna sasa hivi watoto wa 2000 hawaelewi au ni wachache au wanaweza kuwa wanaelewa akiwa wanajizima data au vipi.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Legacy iliyowekwa.
Haimaanishi kwamba Nakaya ndo anakutana nayo hayo, lakini mimi sauti yeah, lakini mimi nilijaribu kuizungumzia kwa maana ya kwamba Nakaya kwa the way ninapomfahamu na heshima ambayo nampa kwa vitu alivyovifanya Afrika na Tanzania, nikasema watu hawaelewi, nikabidi nianze kuwaelewesha bwana.
Yeah, that's it. Yeah. Okay. Mm. Yeah. Mm. Mm.
Nikamwambia huyu Nakaya bwana ishatengeneza project moja, unajua one wanasema nini ile one take au vipi, ikaenda Afrika nzima.
Mm. Moja. Mm.
Kipindi anafanya ile Mr Politician, si ndio?
Mm.
Kwanza ni ngoma kubwa muda wote ule au vipi?
Mm. Sana sana. One of the biggest track.
Na ukiangalia ile ngoma mule ndani, tuanze kuizungumzia kwenye video. Kwanza video ameshuti Adam Juma, enzi hizo Adam Juma ni wa moto.
Mm. AJ.
Yaani ili tukuamini sisi kafanye kazi na Adam Juma, especially katika upande wa video, yani tunaamini wewe uko serious.
Yeah. Yeah.
Cha pili, producer Dunga Madugu Digital, Ambrose Dunga au vipi?
Bwana bwana. Bwana bwana.
Yaani mimi ni producer wangu muda wote, Nakaya kafanya naye au vipi?
Mm. Mm.
Hakuishia hapo, mule ndani ile video kwanza, mule ndani kuna watengwa au vipi eh?
Hatari. Danger.
Yani wamekuja kutoa tag tu kwa mwana na nini na vitu vingine kama hivyo.
Noma noma.
Kuwapata watengwa tena JCB na Chindo waje watokee kwenye video yako, alafu hiyo video wenyewe au hiyo project wenyewe hawajashiriki, especially katika featuring.
Mm. Mm.
Ni ngumu sana kwa sasa hivi au vipi, miaka hiyo.
Mm. Mm. Mm.
Lakini cha tatu zaidi ni kwamba mtu aliyemshirikisha ni M1. Mimi nakiri kusema Nakaya ndo msanii wa kwanza kwenda Afrika au vipi, na kufanya collab na wasanii wakubwa wa Kinigeria.
Mm. Okay. Mm.
Unajua unapomzungumzia M1 kwa Nigeria, heshima yake kwa sasa hivi katika upande wa marapa kama Jongwe nadhani, si ndio, Sugu na vitu vingine kama hivyo.
Mm. Mm. Yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Yeah.
Lakini ile ngoma kipindi hiko ilikuwa hamna internet, tuseme social media sijui nini na vitu vingine kama hivyo.
Mm. Yeah.
Lakini ngoma ambayo ilipopular na ikaondoka na mpaka kesho, Nakaya sijui afanye kitu gani aweze kuvunja ile rekodi au vipi?
Maua ni mengi sana.
Ehe.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikajaribu kuambia kwamba huyu mtu amefanya kitu kikubwa sana Afrika, na ndo nadiriki kusema ndo msanii wa kwanza kufanya international collab na ngoma ikaenda. Kwa hiyo mimi ninamheshimu kwa hicho, kwa sababu ninafanya kazi na mtu ambaye Afrika inafahamu mchango wake mkubwa.
Oh yeah.
Sasa kwa nini tumemwacha Freedom au vipi, Priska Freedom?
Freedom, yeah. Yeah, yeah.
Nikawa napata wazo kwamba hii ngoma ni ngoma moja kubwa sana, kwa nini isifanyiwe remix au vipi?
Mm.
Ya, tukazungumzia vitu fulani. Unajua sasa hivi mama anaupiga mwingi, au sio bana?
Sana, sana.
Na tunakubaliana wote kwa pamoja, kila mtu anaona kazi ya mama, lakini kuna baadhi pia viongozi, au sio bana, hawaparticipate vile ambavyo inavyotakiwa, na ndio maana kila kukicha mama unaweza kuta anabadilisha baadhi ya mawaziri, baadhi ya segment fulani huko serikalini, maana yake kwamba watu wanashindwa kuperform the way ambavyo inavyotakiwa.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm. Hata yana kwa kasi ile ambavyo
Lakini pamoja na kwamba tunamsupport mama, kuna viongozi ambao tunawafahamu ambao labda ni wabunge waliomba kura mara ya kwanza au vipi, alafu na sasa hivi wanataka kutumia mgongo wa mama au vipi ili tuwape tena dhamana.
Mm. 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 Yeah.
Hapana. Kwa hiyo nikasema ili wazo tajaribu kushare au vipi on air kwamba kwa nini Priska, mimi Tusimtafute Nakaya.
Mm. Mhm.
Tukaongea na tunaomba dhamana ya kuitoa project, kwa maana kwamba kuna baadhi ya viongozi au vipi, haimaanishi wa chama chochote kile, kama tulimpa nanili dhamana kwa mara ya kwanza lakini hajafanya kitu chochote au vipi, inabidi tumchane.
Okay.
Kwa nini kila mtu tu oh, noma noma no? Kweli tumeona mama ametutengenezea vitu vingi, lakini je, kuna vitu ambavyo tunaona kabisa kwamba kiongozi huyu sio au vipi? Kwa hiyo mimi nikasema kwamba da, hii dundi na midundo inavyoondoka humu, nikamtafuta mwanangu Motraki kaa pale, alafu Priska akinyoosha kama anakaa hapa, tukatengeneza remix fulani. Hatutoi kitu mwanangu.
Unataka watu watajwe au sio?
So atajwe. Yaani kwamba kwani Mr Politician kuna mtaje kataja au vipi?
Kwa namna fulani tu wachanwe. Haijataja, haijatajwa.
Lakini kwamba yani tu categorize kwamba bwana sasa hivi kiukweli nikisema eti mama au uongozi wake haujafanya 1 2 3 si kweli au vipi?
Of course, yeah.
Tunakuwa kabisa tunaonekana kama sisi tunacho kibinafsi. Lakini pia katika ule uongozi kwenye msafara wa mamba kenge akosi.
Wapo.
Sasa tukadili na kenge.
Kinaweza kitokea kitu kizuri hapo.
Yeah.
Cha msingi kuna mtu inabidi tumtafute ili atupe blueprint za jinsi ya kuachana hawa watu. Nani? Roma.
Roma.
Tafute Roma atupe blueprint, yani namna ya kupita.
Sasa no. Yaani sisi tusitafute kwamba ile sasa tunataka tufanye hii kitu kwa ajili ya kutafuta kiki, lakini ni kweli haina haja ya kumtafuta Roma. Mimi idea yangu ni kwamba kwa mfano kama tunamchukua Priska tutumie beat ile ile ya Madugu ya Dunga au vipi, kwa sababu ni Mr Politician, lakini tuipige remix.
Sasa kitu kizuri. Ya Mr. Politician. Okay.
Mimi nimemuona Priska ni the next
Yani sio Roma aimbe, Roma atupe blueprint.
kwamba mtaje fulani fulani au
Sio asitaje mtu. Yani Roma atupe, yani kama atupe mchango fulani kwenye kuandika hiyo ngoma.
mchango. Sasa kwa nini Roma asiwepo kwenye video na Nei? Kwa sababu tumeona sisi tunajaribu kukopi.
Sasa wale wana vurugu, tatizo wale wana vurugu.
Vurugu itoke wapi? Tunataka tuijenge taifa au vipi?
Lengo Priska aende.
Kwani wewe unadhani kwamba Roma sio lengo Priska aende? Lengo ni kwamba kupitia hii project tunaenda kuzungumza vitu ambavyo watu wawe na attention, kwa sababu mimi naona kabisa kuna baadhi ya vitu vingine tumeshakubaliana wote kwa pamoja na tumeona. Siku ile Maarifa alisema anataja kazi 26 za mheshimiwa, si ndio? Zipo, lakini inawezekana mheshimiwa angetakiwa kuwa na kazi 30 ila kuna watu wamemfelisha, au sio bana?
Of course, of course, of course.
Na yeye mwenyewe katika kufaulu kwake kuna failure zake zipo, lakini hizo failure kafeli nani na nani wamemfelisha? Sijui kama umeelewa.
Ndio. Exactly.
Sasa isifikie tulete chachu kidogo kwamba ni huyu bwana huyu inabidi tuambiwe ukweli mwanangu, yani wewe Kigoma, yani sasa hivi yani Kigoma mwanangu, yani bwana kama sawa mama alitoa bajeti kwa haijafika,
Wachane au sio? Bwana ukishataja mkoa ushamtaja ujue.
mfano tu sijasema mimi Kigoma nyumbani.
Yeah, nasema kwa mfano kwenye track. Yaani ukishataja
Mkoa bwana mkoa bwana bajeti ilitoka na takwimu tunayo hapa.
yeah.
Lakini bwana unataka tena mama mpaka aje akugongee mlango, bwana hujafanya kitu fulani na wakati sisi ndo tumekupa idhini ya kwenda bungeni au vipi?
Yeah.
Kuna mbunge mmoja pia juzi alisema, lese alizungumzia sijui bando zina expire sijui you know, kuna clip moja kitambo sana mbunge mmoja alizungumza pia eti viberiti ndani eti njiti zake hazitoshi.
Point.
Oh my God, yani mimi nakupa kula yangu enda kuzungumzia viberiti njiti hazitoshi au vipi? Kwa hiyo inabidi sometimes yani wale watu ndio tuwa challenge kwanza, oya sio kweli au vipi? Na sasa hivi kwa sababu imeingia katika issue ya uchaguzi haimaanishi kwamba kitazungumziwa kitu kibaya. Tunazungumzia kuwakumbusha kwamba wewe bwana miaka 5 umetufanyia nini?
Bana unaenda.
Hebu muulize mbunge wako miaka 5 amefanya nini?
Muhimu sana.
Kama mama miaka 3 minne angalau hicho kifanya, mbunge naye amefanya nini?
Ni minne.
Diwani amefanya nini?
Very true.
Tumetoka kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, si ndio? Tuliwauliza hilo swali na wakatuonyesha walivyovifanya. Sasa ni swali la kumuuliza mbunge wako ambaye anakuja kwenye empire yake. Mwanamke anakuambia huu mji mbunge wa kwenu yupo, atarudi kwenye uchaguzi. Usije mjini, si unaikumbuka ile? Ya vitu kama hivyo.
Usije mjini.
Kwa hiyo niliacha ngoma nikajaribu tu kuchangamsha genge kwamba kama utaona Dada Nakaya ni kitu ambacho kinahitaji kuwa na mwendelezo. New generation wapo wanafanya vizuri kama kina Priska hapa au vipi?
Anaweza ka bless sana.
Kuna ule mwanetu aliyefanya sisi ni wana wa mama verse ya pili, nani mpaka nishamsahau, mambo ni mengi maana tuwasema kwa mara.
Yeah.
Lakini kuna vijana kibao na uwezo wa kumpoteza M1. Kwa tusiache hii project kubwa ikaenda tu hivyo. Hem, toa shavu kwa vijana wengine.
Au lakini najua hawezi kukataa kwa sababu labda inawezekana utamtafuta, lakini sasa tukafanya surprise.
Toa beat hilo. Au vipi eh?
Tukafanya kitu alafu tukasema dada msikiliza hiyo hapo.
Sasa akikataa hapo umeshaingia gharama.
Basi tunakuwa
Tunahitaji mchango wake kwa sababu naye kwenye video anatakiwa awepo.
atakubali tu. Anaga mambo mengi.
Sasa hapo tusijipe matarajio au vipi? Tusijipe matarajio, lakini yoyote ni kwa sababu ya kujenga, si ndio?
Yeah.
Yani haiko issue personal sana, ni issue ya kujenga na kuibua tena vipaji vingine ili vijana wa sasa hivi wajaribu kwenda deep sana au vipi?
Of course.
Serikali inahitaji kushauriwa au vipi? Kwa sababu watu wengine wanaanza kuogopa, nikifanya hivi no. Hakuna mtu yote ambaye anakuzuia, lakini umefuata utaratibu au vipi?
Yeah.
Hata mimi mwenyewe baba akizingua nyumbani kuna namna kumuingia.
Jambo la msingi ni utaratibu. Huwezi kumchana we. Mchana mshua.
Kwa hiyo msininukuu vibaya. Kuna namna kuingia na kuelezea na kumuelekeza au vipi? Tena kwa ridhaa yake, yeye ushauri
Ushauri baba, naona kama hapa hivi hivi.
Baba hivi kwa nini isingekaa 1 2 3? Okay poa, basi kesho tutalifanikisha hilo. Bana saa 9:45 sasa hivi au vipi?
Right there, right there, right there.
Nishuke na message kwanza kidogo au tumuandae doctor.
Tena na message kidogo.
Doctor ajiandae.
Dokta ajiandae.
Bana hii hapa ni Msiri na Wana.
Ule mpango mzima.
Bana we. Asante sana. Switcher wa leo ni noma, anaitwa DJ6 White au vipi bana?
Noma sana.
Huyu hapa bwana anaitwa Balu toka Mbeya Muhela. Oya Msiri, inabidi na sisi wakulima utupe nafasi ya kipindi hapo mjengoni Msiri na Wana. Kwani unadhani Msiri na Wana ni nini? Yaani special wake, yani special ime specialize kwenye kitu gani? Bwana Balu, hii ni show ya watu wote. Kama we ni mpambanaji, una kitu chako unachokifanya, we ni mkulima au vipi? Tutatimba Mbeya huko au vipi eh?
Yeah.
Utatuonyesha nini ambacho unacho na sisi tutakupa mashavu kama kawa au vipi eh?
Okay.
Yeah. Huyu hapa anaitwa, anasema mimi naitwa Amrani, naitwa Mwakinga kutoka pale Tanga Kilapul kwa sasa na wakilisha da. Mimi natafuta mwanangu ndo umefeli kichizi mwanangu. Yaani mimi napoteza time kusoma message ya kidwanzi kama hivi. Wewe sio mwana, wewe mwanaidi. Wewe jamaa wa Tanga. Mapema dokta akiingia muulize jinsi ya kupunguza chunusi na mafuta usoni. Haina noma au vipi eh? Huyu hapa brother, naomba uniambie hapo mjengoni bana hii bwana umeunganisha unganisha sana.
Yeah.
Jitahidi kuweka space au vipi? Elfazili Lazaro toka Kasulu Kigoma, mapema nishajifungia ndani ya pindi la wajanja Msiri na Wana pamoja hadi mwisho. Haina noma. Baluni kisoma message moja inatosha mzee wangu au vipi? Huyo anasema nawapenda, nampenda jamani Peace the President. Yaani najaribu kusoma message yake. Unajua kuna namna message au vipi, kuna namna kuzisoma. Sasa nampenda Peace the President.
Acha. Acha.
Hapo akasema oya we Msiri upo? Mwanangu kapendwa hapa. Oya Msiri na Wana, nakuelewa sana jamaa, unaweza. Leonard au Baba Opa pande za Nachingwea Kipara Mtuu au vipi bwana? Huyu hapa anasema ni aje blaza? Kwema DJ6 White nigongee ngoma darasa featuring Mbosso, mapenzi ni usela. Niite Joy Chide from Kilimanjaro, Mbwaruke wa Kilimanjaro, si ndio town huko eh? Umeona ustazi huyu hapa sasa, mambo vipi Msiri na Wana? Mi ustadhi ale toka Ikule Ilungusha na kifuatilia vizuri, haina noma ustazi. Oya, anasema oya ndio umezima data na kusikiliza hapa Singida Ilongero au vipi? Huyu hapa mwisho sasa anasema ni aje bro Msiri, kama vipi hapo mjengoni, na kuomba akija engineer Kabengo Kabenda bwana soka Bengo, umuulize eti hivi data bando huwa linageuka vipi kuwa hela? Maana wanaomiliki mitandao ya kijamii wametajirika kupitia bando. Mimi ni Ghost kutoka jiji Mwanza, ninataka kutengeneza mtandao wa kijamii. Au sio bana? Hilo swali lina swali fulani hivi hautaki kukurupuka au vipi?
Swali ni zuri. Nafikiri pia kuna mtu maalum wa kujibu hilo swali.
Yeah, kuna mtu maalum au vipi? Hongereni Msiri na Wana kwa matangazo yenu hapo studio. Niite Charles Tarimo kutoka Tarakea Rombo. Rombo tunakuja huko. Rombo na Arusha si karibu tu hapo jamani. Au vipi eh?
Karibu sana.
Yeah. Basi noma.
Kwa kweli waliotengeneza sanamu la samaki apewe maua yake. Naitwa Ali Akibaru, Akibaru, okay.
Atakuja hapa, atakuja yani, na kashafika ndani ya studio, ndani ya mjengo au vipi bana?
Of course, of course, of course.
Na vitu vingine kama kuna message yoyote huko.
Bado tunamsubiri dokta azungumzie magonjwa ya macho. Lieutenant Canal from USA.
Yeah.
Mwana bana, naitwa mtu tulivu kabisa na of course nasikiza studio, lakini pia huyu jamaa anasema kwamba bana nakubali sana Msiri na Wana, of course yenye wana wa mama anaitwa Alfan Peneza Muleba, pamoja sana hadi tamati.
Tunakukubali pia bro.
Umeona bana. Lakini anasema pia akija engineer ana fan base kubwa sana bana. Engineer azungumzie mimi nimefeli biashara, nataka nijue nilikosea wapi. Sasa wewe sikiliza tu au penda pale YouTube.
Kuna mtu mmoja aliniambia hivi eti mimi Msiri kila nikipata hela naenda kula. Nikipata hela nifanyeje fanyeje nisile hela.
Kumbe usile.
Nikamwambia hebu naona utoto wewe. Kuna vitu vingine comment mpaka unacheka. Alafu kani DM kabisa ile. Oya mimi kila nikipata hela nakula tu. Yaani kila nikipata hela nje nauma, nashindwa hata kuweka mtaji, nifanyeje?
Kumbe usile.
I don't know.
Mambo ni mazito sana unajua.
Noma sana, noma sana.
Mambo ni mazito haya.
Yeah. E bana, doctor yuko ndani ya mjengo. Dr. Babi Shomba au vipi? Ndio lisaa lake linafuata hapa sasa hivi au vipi eh?
Dokta mmoja noma sana. Mnyama kabisa.
Tumkaribishaje? Unabidi ufanye kitu kwa ajili ya Dr. Peace eh?
Yeah, of course, of course.
Unabidi ufanye kitu kwa ajili ya Doctor.
Yeah, imekasa.
Lakini twende tuka pay bill, tukirudi tunakuja na Dr. Babi Shomba.